Dadangu, afadhali umekuja. Oho, nini tena kimetokea? Eh, Rose, mama yako ameshaanza kuyaparangua. Maanake mama yako kwa kuyaparangua hajambo. Eh, usiniambie. Eh? Si afadhali angeyaparangua sister. Si unajua mamako? Yaani mamako mdomo umemzidi. Alafu licha ya mdomo kumzidi, mama badala afikirie huu hiki ni kipindi ambacho sisi tunataka akae na mjomba Joseph ili tujue baada ya hapo tunaenda wapi. Either mjomba anatuajiri kwenye kampuni yake ama anatusaidiaje ili tuweze kutoboa kama watoto wake. He? Mama sasa si ameanza kugombana na mjomba Joseph. Kuna mtoto wa mjomba Joseph wa nje amejitokeza. Sijui amejitokeza, sijui mjomba Joseph kampata, mi hata sielewi. Mama anaanza kupigana naye. Nikamwambia mama, usipigane naye hivyo. Inabidi utumie akili unapopigana naye. Eh? Ndio tunataka tumuondoe kwa sababu mjomba Joseph anaonekana ameegemea kwa yule mtoto. Eh? Na hata Sharon anateseka. Yaani nakwambia anateseka kupita maelezo. Yaani mjomba Joseph sasa hivi kachukua hela zake zote kwa Sharon. Sharon yuko tu anagagaa macho. Anatoatoa macho kama ndugu ukimkuta huko ndani. He, Sharon huyu huyu ambaye namjua mimi. Huyu huyu ambaye namjua mimi. Ambaye ni classic lady ndo ambaye mjomba amemkatia kila kitu. He, mjomba amefika mbali hadi watoto wake kwa sababu ya huyo mtoto wa nje. Lakini unaona Rosie mdogo wangu, hiyo unaona ni sawa kweli? Unaona mjomba amefanya kitu kizuri? Mi naona mjomba kufanya kitu kizuri, lakini mama kugombana naye sasa hapo anaharibu, kwa sababu sasa tukiachiwa hapa tunaenda wapi? Wakati mjomba na kampuni pale ana mapesa, si angetuajiri atulipe huo mshahara sisi tumfanyie kazi? Kwa sababu ametusomesha, kwani tusifanye kazi tukapata pesa na sisi tungejenga makwetu, labda tungekuja kuwa tajiri baadaye. Huyu mama inabidi nikae niongee naye Rose, lazima. Lakini sikiliza nikwambie, hapa nataka nimsalimie mama mara moja nitoke, mpenzi wangu anakuja. Yaani Sara, leo nina furaha, nina furaha kweli kweli. Guess what? My bro amerudi na amerejea na akili zake zote. Yaani ninavyosema zote, hajabakisha hata moja. Amerejea na nimekuita ili nikuambie, ili uje umuone kaka yangu, na amekuulizia sana. Alafu unakumbuka nilikwambia ile project kwamba zilikuwa zimenizidi. Sasa hivi nina mtu wa kunisaidia, kaka yangu. Tutafanya kazi pamoja kama kampuni ya familia yetu, na sitokuwa na haja ya kumwajiri mtu tena. Labda nikiona mambo yanaendelea kuongezeka ndo nipo niajiri. Vipi? Kwanza sijakusalimia, unaendeleaje? Asante Mungu, asante sana. Dorian amerudi, afadhali, maana ulikuwa kidogo uwe kichaa rafiki yangu. Saa nyingine ulikuwa unakaribia kuchanganyikiwa, nilikuwa nakuonea huruma, lakini sina namna jinsi ya kuweza kukuambia. Mimi nafurahi kama Dorian amerejea katika akili zake. Nafurahi sana. Chantel, mimi naendelea vizuri kabisa. Leo jioni nikitoka kazini nitakuja kumwona Dorian. Natamani ningeenda hata wakati huu, lakini leo nina mzigo mkubwa sana na wako watu ambao wananisubiria niweze kuifanya hiyo kazi. Hivyo basi, nikitoka kazini nitakupigia simu ili nijue kama upo, na kama haupo pia nijue kama Dorian yuko nyumbani nije nimuone. Ama unasemaje? Ni sawa Sara, hakuna tatizo. Muda na wakati wowote ukijisikia kwamba unataka kuja nyumbani, karibu sana na kukaribisha kwa mikono miwili. Utanikuta, kwani usinikute? Yaani hata kama nafanya kazi kwako wewe Sara, mimi nitasitisha kila kitu na nitakuja ili nije nikuone. Uje nyumbani kwetu alafu usinikute, haiwezekani. Lazima nije nikuone. Haya, na mimi ngoja nikajiandae niende kazini. Jambo ambalo nilitaka kulifanya nimeshalifanya, kama nikukwambia tayari nimeshakwambia. Haya, ubaki salama. Sawa Chantel, nashukuru. Ubaki salama na wewe pia. He, dadangu, mbona huyu mwanaume atokei? Huyo mwanaume ni nani? Wa wapi? Eh? Usikute umenitoa hapa alafu kinakuja kimwanaume cha ajabu ajabu. Yaani huyo mchumba ambaye unaletewa dadangu anakuwa wa ajabu ajabu. Yaani na wewe umenitoa nyumbani krup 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 krup, umenikurupua. Badala ningeangalia movie zangu, ni enjoy vitu vya mjomba, kwa sababu vitu vya mjomba vina utamu wake, unajua tena. Eh? Ni nani huyo mwanaume ambaye anakuja kukuona? Rose mdogo wangu, tuliza mapepe, tuliza mapepe, manake unapeperuka, utasema mamako au mamako sasa hivi tayari ameshaweka vichembechembe ndani yako, manake sikuelewi mdogo wangu.
Na wewe umekuwa na mdomo siku hizi, eh? Shemeji si shemeji, lakini mimi si unajua dadako nilivyokuwa mrembo hivi, nianze kudeti na watu ajabu ajabu? No way, haiwezekani, eh? Hey, na digrii yangu yote hii ambayo naenda kuipata nianze kuchukua yani vitu, yani nabeba tu matakataka nabeba. Hey, hebu niangalie vizuri Flora, mimi ni very mrembo, ni mrembo sana. Hey, siwezi kubeba yani nikabeba tu matakataka nikaokota nikaokota. Utamuona. Hey, ana pesa, ana pesa wacha. Yaani mamako akimwona huyu, yani lazima nisukumizie nikaolewe hata siku mbili hizi.
Wewe mbuzi, mbona unagonga mlango wangu namna hiyo? Unachokigongea mlango wangu ni nini? Na aliyekuleta hapa ni nani? Wewe, si tumeshaachana? Unanifuata unanifuatia nini? Mwanga mkubwa we, mchawi mshirikina. Sikiliza nikwambie, hapa nyumbani kwangu sitaki kukuona unaweka mguu hata siku moja. Yaani hata siku moja sitaki kukusikia hata unataja jina langu. Mimi na wewe hatujawahi kukutana, umesikia?
Hivi we Dorian, unatumia akili kufikiria ama unatumia makalio kufikiria? Sikiliza nikwambie wewe, umesahau mimi na wewe tulienda tukaoana, eh? Tulioana ndoa ya serikali. Mimi ni mke wako halali. Ukiniacha ni lazima unigaie mali. Usiniache na tangatanga namna hii wakati mimi ni mke wako. Eti utaki kuniona, utaki kuniona, nani kasema? Wakati pale serikalini tuliapa mpaka kifo kitutenganishe. Dorian, hebu weka hiyo akili yako sawa sawa. Umesikia? Mimi ni mke wako, tena mke wako wa ndoa. Umesahau ulivyoita jina langu Amina, eh? Vizuri kabisa ndani ya moyo wako ukatamka Amina.
We mwanamke umechanganyikiwa tena una wazimu. Mimi nifunge ndoa na wewe? Yaani hata ndoa tu ya chooni siwezi kufunga na wewe. Nafungaje na wewe ndoa eh? Uliniokota wapi mpaka nikafunga na wewe ndoa? Yaani hiyo ndoa kama ni wewe umefunga, my dear, umefunga ndoa ya peke yako, na hicho cheti hakihesabiki, kwa sababu mimi kwanza nilikuwa umenitoa akili zangu, ni mwenda wazimu. Unategemea mwenda wazimu anafungaje ndoa eh? Kuna kitu hapo? Wewe tena usinichanganye kabisa, na kama unasubiria nikupe mali, kwa taarifa yako hapa hakuna mali, kila kitu ni cha Imelda na kimeandikwa kwa jina la Imelda. Bado tunasubiriaga mali he? We vipi? Utasema jini. Hebu naondoka bwana zako huko.
Dorian, nimesema siondoki. Dorian, Dorian, sitoki hapa, yaani mpaka unipe kilicho changu. Unafikiri naondoka? Yaani nikakae kwenye chumba kimoja, we unakaa kwenye bangalo, nikuache unakaa kwenye bangalo, unajitandaza tandaza kwenye bangalo peke yako, wakati mke wako nang'atwa na kunguni, nang'atwa na mbu, nang'atwa na nzi, eh? Na deki vyoo, eh? Na deki vyoo wakati mume wangu ana bangalo. Hey, hakuna mahali naenda Dorian. Wacha nikupe taarifa, hakuna mahali naenda, yaani hapa nipo sana.
Sasa kama hauondoki, itabidi ulale hapa nje, ugeuke niwe na walinzi wawili, umesikia? Yule mkaka na wewe mdada, kwa sababu wewe unapendeza kuwa mlinzi, na hizo kazi za chooni ndizo ambazo zinakupendeza. Nilikutoa barabarani nikakusaidia nikakuleta ndani ya nyumba yangu, na bado ukanigeuza mwenda wazimu. Sasa safari hiyo ya kwako imeishia hapo. Wewe kaa hapa, ukichoka utaondoka. Bye. Mama, bado upo hapa? Bado wewe upo hapa? Bosi wangu ameshasema uondoke. Unachokaa unasubiria subiria, unasubiria nini hapa? Hebu chapa lapa, chapa lapa kabla sijapiga kirungu cha kichwa nikasambaza huo ubongo. Umesikia? Chapa lapa, ronya ronya. Umesikia we mama?
Alafu we punguani, mwangalie ulivyokuwa mweusi, utasema makalio ya sufuria. Unanitoa kama nani? Unajua huyu ni mume wangu. Unajua naweza nikakushitaki nikaenda polisi nikasema ulikuwa unanifukuza kwa mume wangu, unanifukuza kwa mume wangu, alafu unataka mi niende wapi, eh? Unataka mi niende wapi, eh? Mayo, hey, unanichezea mimi, unanichezea mimi. Yaani wewe unataka kujua mimi rangi zangu saba zikoje, kwa sababu nabadilika kama kinyonga. Usinichezee kabisa mimi.
Wewe ubwiru ubwiru, sikiliza nikwambie, fanya uende nyumbani, ukakae nyumbani utulize makalio. Umesikia mama? Nasikia wewe ni bingwa wa yani unapuliza tu, unawababaisha babaisha wanaume. Mimi aru na uzuri wangu, unafikiri utanibabaisha wewe? Hebu fanya kanyaga njia, kanyaga chafande fande, kanyaga.
Yaani wewe kijana, yaani umekaa umegangamala kabisa, unasema mzuri kwa huo weusi ambao uko nao, weusi huo, eh? Yaani unafanana na Kobelo, Kobelo, eh? Alafu ukae unaniita mimi sijui hapo, nipasue kichwa nikuambie, pasua kichwa, nitakufunga mpaka ufie gerezani. Hunijui vizuri mimi wewe, nakwambia, unaniona kwa wasiwasi. Mimi ni mwanamke na nusu, yaani uko kijijini nimewaua watu 10 na we utakuwa wa 11. Nifanyie mchezo tu hapa. Alafu unajiita eti una kazi kazi ya kulala nje. Wenzako wanalala ndani, wewe unalala nje. Kazi hiyo uko nayo ni kazi ama ni kifo, eh? Hicho kifo unatembea nacho, niache mimi nizungumze na bwanangu. Unanitoa na kunivuta mkuku mkuku. Unataka unioe wewe? Unioe wewe, nakwambia wa kijana, unataka unioe wewe?
Heya mama, hey, mimi nioe kitu ambacho kimekauka namna hii? Yaani wewe kama mua ambao umetafunwa tafunwa ukatemwa, mimi ndo nioe? Mama, mimi ni Aroni. Aroni, unaniona vizuri mama? Hebu kanyaga, ondoka, mwangalie kwanza huyu tajiri yangu naye hakuona wanawake walivyokuwa wanawake wazuri, wanawake wazuri, akaja akaoa kitu kimechakaa namna hii. Yaani umechakaa na umekonda, umekonda, umenyambuka nyambuka. Mama, hebu fanya toka,